Misingi, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ambayo imekifanya Chama cha Mapinduzi kuendelea kushika dola. Ukiona mtu anawaleta wavurugaji, tumkemee, tumseme, tumwambie hizo sio tamaduni za Chama cha Mapinduzi. Mrangi mmoja alisema, "They are seems to be 20% of our population but 100% of our future." Ukiwaangalia vijana unaona kama ni asilimia 20 ya taifa la leo, lakini ni asilimia 100 ya taifa la kesho. Sisi vijana ni taifa la kesho. Vijana oye! Vijana oye! Twendeni tukasimame imara na madhubuti kwa ajili ya kukilinda chama chetu na viongozi wetu ili tuendelee kushika dola. Ndugu zangu, sasa hivi tunaendelea kwenye uchaguzi, mengi yataibuka. Tukitoka ndani ya chama, nje ya chama, vyama vya upinzani na vyenyewe vimeanza chokochoko. Huyu mwenyekiti mpya wa Chadema anaibuka anasema no reform no election, yaani hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Ndugu zangu, kauli hii ni kauli dhaifu sana, ni kauli ya kuonyesha hawa wapinzani wameshindwa kupambana na CCM. Sasa wanatafuta huruma ili siku uchaguzi ukiisha waseme tulisema hatuwezi kushinda, ndio maana hatujashinda. Wanakwepa lawama. Sasa sisi tunawaambia Chama cha Mapinduzi tutasimama imara na tutahakikisha uchaguzi unafanyika. Kama ni kweli waliamini no reform no election, walitakiwa wafuate utaratibu wa kikatiba. Ibara ya 64 inasema Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio linapitisha kanuni za nini? Za uchaguzi. Zimekwisha pitishwa tayari. Baada ya kupitishwa, kilichopewa haki na mamlaka ya kusimamia uchaguzi ni Tume Huru ya Uchaguzi kwa mujibu wa ibara ya 74 ya katiba yetu. Sasa tuache Tume Huru ya Uchaguzi ifanye kazi, maana mamlaka iliyopewa na katiba, tume huru itafanya kazi zake bila kuingiliwa na mtu yoyote, itakuwa huru. Sasa tunawapa taarifa, tunawapa salamu hawa wapinzani, wawaache tume ya uchaguzi ifanye kazi zake kwa uhuru. Na sisi Umoja wa Vijana hatutokubali chokochoko zozote, maana lengo kubwa la hizi chokochoko ni kututoa kwenye reli, kutuletea machafuko hapa nchini kama nchi za jirani. Hatuwezi kukubali. Kama kweli wanahisi wanaonewa, waende mahakamani, ndio sheria inavyosema. Kama hawajaridhia waende mahakamani wakashtaki. Lakini kwa nini wao wanataka kuhamasisha maandamano, mgomo na kuto kufanyika kwa uchaguzi? Sisi Watanzania hatukubali, vijana wa Kondoa hatukubali. Sisi tunaipenda nchi yetu na hatutoacha kuipenda nchi yetu. Naipenda mpaka nalia mimi Tanzania, naipenda mpaka nalia mimi Tanzania, naipenda mpaka nalia mimi Tanzania. Naomba Mola dumishe mema, amani tawale. Tunaomba Mola dumishe mema, amani tawale. Vijana wa Kondoa hatuko tayari, tutailinda nchi yetu, tutailinda amani yetu kwa wivu mkubwa sana, hatutokubali. Sasa hizi ziwe salamu. Sisi kama UVCCM Kondoa, hiyo no reform no election iishie huko huko juu, wasituletee huko Kondoa. Hatutoiunga mkono na tutakuwa wakali kuweza kuyatetea chama chetu, kuitetea nchi yetu na kutetea tume huru iendelee kufanya kazi zake kwa uhuru kwa mujibu wa katiba. CCM oye!